Ya kwamba siku hizi nilikuwa nasema nataka kuamini ya kwamba siku hizi nimekuwa muongeaji mzuri sana mbele ya hadhira za watu, lakini katika maeneo ambayo huwa naishiwa na maneno na nashindwa kupata maneno ya karibu mazuri ya kuyasema ni kwenye shughuli za maombolezo ya misiba, na sababu kadhaa. Moja ni kwamba hata ukisema nini kwenye misiba hakuna uwezekano wa kufuta kabisa huzuni ambazo huwa zimewajaa wale waliofiwa na mpendwa wao. Naweza tu kuimagine huzuni, simanzi na mzigo mzito mioyoni mwao ambao watoto wa marehemu mama yetu Grace wanaupata sasa hivi. Tunachoweza kuwafanya ni kuwaombea na kuwapa maneno ya faraja. Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pili, ukija kuongea baada ya wazungumzaji wazuri kama baba wa kiroho wa marehemu Mchungaji Mwamposa, watu wanakuwa wameshapata chakula chote cha kiroho. Jambo moja tu ambalo naweza kuliongeza, imeandikwa na tunakumbushwa kila wakati, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Najua dunia ina mambo mengi mazuri na mabaya, lakini ambayo kwa umoja wake yanatufanya tusahau wakati mwingine kwamba hii ni safari na kwamba kila mmoja wetu atarudi kwa muumba wake siku yake itakapofika. Kifo kinatakiwa kuwa ukumbusho tosha wa jinsi ambavyo mwanadamu anatakiwa kuwa karibu na muumba wake. Na waona mna nyuso za huzuni, mmemsindikiza mama yetu, na inaonyesha jinsi ambavyo aliishi maisha yake vizuri, akiwapa ushirikiano wote waliokuja kwenye njia yake, waliowahi kukutana naye. Na hili linaonyeshwa na jinsi ambavyo mmejitokeza na jinsi ambavyo nyuso zenu zimejaa huzuni, lakini kifo chake kitukumbusha kwamba na sisi tuko kwenye njia hiyo hiyo. Nazo salamu za Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye yuko safarini nchini Cuba, anawapa pole wafiwa wote, anawapa pole wana sanaa za maigizo, na angependa kuwa na sisi leo, lakini majukumu mengine yamemkuta yuko mahali pengine ambapo ameshindwa kuhudhuria. Nikiunga ambapo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Chalamila, kwanza tunashukuru kwa kulianzisha jambo la kuhakikisha tunamuunga mkono Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alianzisha mfuko wa utamaduni na sanaa unaowanufaisha wasanii wote kwa kuanzisha mfuko wa waigizaji. Tunashukuru kwa mchango wako. Na mimi kama ambavyo umesema ulipotangulia hapa ni kwamba nitahakikisha nasimamia mfuko huu unakwenda kuwa na manufaa, unakuwa mfuko mnene mnene ambao utawanufaisha wasanii wa sanaa za maigizo. Jambo ambalo kwa sasa tunalifanya ili kuhakikisha kwamba tunawarahisishia maisha wasanii, wana utamaduni na wana michezo wa nchi hii, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake. Kubwa tunalofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tuko katika maongezi ya mwishoni mwishoni na wenzetu wa mifuko ya hifadhi za jamii ili kuhakikisha wasanii, wana sanaa, wana utamaduni wanaweza kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii kwa hiari, ili hatimaye kwa sasa wasanii wa nchi hii nao wapate kuwa na mafao. Tuko katika hatua za mwisho, na tukifika mahali ambapo tunaweza kuwaambia kitu cha kushikika, ndugu wasanii, tutawaambia na tutawaelekeza kitu cha kufanya, ili hata kazi ya sanaa inapokuwa imepungua moto wake kwa msanii mmoja mmoja, basi angalau wawe anaweza kupata mapato ya kutoka kwenye mafao yake ambayo amejiwekea wakati wote alipokuwa anafanya kazi za sanaa. Kwa mara nyingine tena niwape pole sana, nawaombea ustahamilivu, nawaombea ushujaa wa mioyo yenu, na tunachoweza kufanya sasa hivi ni kumwombea mama yetu Grace Mapunda Ili Mwenyezi Mungu ampokee na muweke mahali pema peponi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Milele amina.
Allah taala wa barakatuh. Wale ndugu wa Kristo, imani ya Bwana iwe nanyi. Kwa kweli siku ngumu sana kwa familia ya Huba, siku ngumu sana kwa familia ya tasnia kwa ujumla. Sikuwa nimepanga niongee, lakini Azizi amelazimisha kwamba hotuba aliyoandaa yeye nisome kwa niaba ya Big One Entertainment na GF. Kwa hiyo mtanipa ruksa Lulu na Azizi nisome. Na mwaka 2016 Maisha Magic Bongo ilitufuata, japo ilikuwa na hofu kwamba wanaolitaka haliwezi kuwa kutokana na historia ya tamthilia halisia wakati huo. Hofu yao hiyo nilibeba mimi kama Aziz Mohamed pamoja na Lulu Rashid kama fursa ya kuheshimisha nchi yetu pendwa ya Tanzania na pia kuheshimisha tasnia ya uigizaji nchini, jambo ambalo lilinifanya nifanye vitu viwili vya haraka lakini kwa ubora wa hali ya juu. Cha kwanza ilikuwa kupata story sahihi yenye mila na desturi zetu, na cha pili ilikuwa ni kupata watu sahihi. Na Grace Mapunda alikuwa nguzo kati ya watu sahihi niliojumuisha katika sini ya kwanza mwaka 2016 hadi umauti wake. Ubora wa kazi ulibadilisha mengi na kuifanya Huba kuwa tamthilia bora nchini kuanzia mwaka 2016, rekodi ambayo tumeishikilia hadi leo tunapomuaga mwaka 2024. Kumaanisha miaka 8 Huba imekuwa tamthilia namba 1 yenye watazamaji wengi zaidi kushuhudiwa katika historia ya Maisha Magic Bongo. Mazuri hayo huwezi kuyazungumzia bila kutaja jina la Tessa, uhusika ambao aliovaa kwa ustadi wa juu, dada yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mshauri wetu, mama yetu Grace Mapunda. Kwangu kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema Tanzania imeondokewa na mojawapo ya neema katika uwanja wa uigizaji. Kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema tasnia imepokonywa hazina moja muhimu, lakini sina uoga wa kushukuru Maulana kwa kuizawadia Tanzania na Afrika Mashariki kipaji bora chenye utofauti na mvuto wa kipekee. Ukitaja Tessa unataja mwigizaji mwenye nidhamu, mpenda kazi yake, asiye na madharau wala maringo, mlezi wa wengi katika tasnia, msema kweli, mcheshi na muungwana. Kuna sababu kwa nini wazazi wake walimuita Grace, kwa sababu walijua atakuja kuwa neema ya taifa. Kuna sababu kwa nini ulipewa jina Tessa katika tamthilia Huba, kwani ulitutesa na ubora wako kwa kazi ya kupitiliza iliyo na viwango vya kimataifa. Kwa niaba yangu mimi Aziz Mohamed na wenzangu Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan, ni kushukuru familia ya Tessa kwa kutukubalia tunu hii kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Huba. La pili ni kukuahidi wewe Grace Mapunda almaarufu Tessa kwamba unapopelekwa katika makazi yako ya milele ni kwamba Huba itasalia kuwa namba 1 kama ilivyokuwa katika uhai wako. Tessa, umeenda na umeacha vipenzi wako wawili, lakini kama ulivyopenda kuwakimbiza waigizaji wenzako kwa waigizaji bora, basi ni fursa ya binti zako Happiness na Barbara kuwakimbiza watazamaji wa Huba, kwani kama uongozi tuliowapa mbele tumekubaliana kuwajumuisha katika tamthilia ya Huba. Je, ni mama ndio aliyekuwa mkali au ni wana ndio waliokuwa wakali zaidi? Hilo tutawachia watazamaji. Asante za kipekee kwa uongozi wote wa Maisha Magic Bongo kwa fursa mnazopeana sio tu kwetu lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 5 kupitia naibu waziri Mwana FA kwa kusimamia gharama zote za matibabu za mama yetu tangu afikishwe hospitalini hadi leo tulipochukua mwili wake asubuhi. Heshima na asante kwa waziri wa ajira Ridhiwani Kikwete kwa kuhakikisha mama anapewa heshima inayostahili katika maandalizi ya safari yake ya mwisho. Kipekee kabisa ni asante kwa mkuu wa mkoa kaka yetu Albert Chalamila. Ulichokifanya kwetu ni kusema asante, asante, asante. Shukrani zako utazipata kwa Maulana. Naam, naomba kukomea hapo, lakini kwa wasanii wote waliosimama na msiba huu kuanzia siku tanzia ilitolewa hadi leo, Tunasema asante kama familia ya Huba, kuanzia kwa wanahuba, kuanzia kwa wanajia, wanajua kali wakiongozwa na dada yetu Lamata aliyekuwa hapo kuanzia siku ya kwanza hadi leo, na wengine wote tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Umoja wetu ndio ushindi wetu, tofauti zetu ndio adui wa tasnia yetu. Mungu atubariki sote na Mungu akulaze pema kama Azizi alivyokuita Dogo Tessa Grace Mapunda. Tunakupenda sana na tutakukosa sana. Tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi. Ulituburudisha, wacha malaika wakafurahia kipaji chako. Asante sana.
Baada ya maneno hayo makubwa na mazito ambayo
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.